Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Nasor Kisangi, Mbunge wa Viti Maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea na ujenzi wa hospitali mpya kwenye halmashauri ambazo hazikuwa na hospitali, ambapo mpaka sasa jumla ya hospitali mpya 127 zinaendelea na ujenzi. Aidha, kumekuwa na changamoto ya kukosekana kwa majengo ya ndugu wa wagonjwa kusubiria kuona wagonjwa katika hospitali hizo. Mheshimiwa Spika, ili kutatua changamoto hiyo, serikali katika mwaka wa fedha 2023/24 itatenga bajeti ya shilingi bilioni 2.04 kwa ajili ya ujenzi wa sehemu za kusubiria wagonjwa kwenye hospitali 102 ambazo zinakamilisha ujenzi wa wodi za kulaza wagonjwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwanza naipongeza serikali kwa kutenga hiyo shilingi bilioni 2.04 kwa bajeti ijayo kujenga maeneo ya kusubiria wagonjwa. Lakini Mheshimiwa Spika, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, changamoto ya watu kukosa sehemu za kusubiria wagonjwa inaikumba hospitali za mkoa ya Temeke, Amana na Mwananyamala. Maeneo ambayo yametengwa ni madogo sana kiasi kwamba idadi ya watu ni wengi. Je, serikali ina mpango gani wa kupanua maeneo ya watu kukaa wanaosubiria wagonjwa katika hospitali hizo za mkoa wa Dar es Salaam? Swali la pili, kwa kuwa changamoto ya watu kukosa sehemu za kusubiria wagonjwa inaikumba hospitali ya taifa ya Muhimbili, hali ambayo imesababisha taharuki, wananchi wanaokuwa kule ndani ni wengi, lakini hawana sehemu ya maalum za kukaa kusubiria kupata huduma na kusubiria kuona wagonjwa. Je, serikali inatoa kauli gani kwa wananchi wake ili waondokane na kadhia hiyo ya kufukuzwa ovyo ovyo na wagambo kule ndani ya hospitali ya taifa ya Muhimbili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Naona amesimama Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Mollel, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwa Mwananyamala na Temeke wametenga kwenye bajeti ya mwaka huu, kabla ya Juni watakuwa wamejenga maeneo hayo, lakini Muhimbili hiyo kadhia inatokana na kazi hiyo anayoisema Mheshimiwa mbunge kwamba wamefunga pale OPD, wanafanya renovation kujenga vizuri, lakini kujenga hiyo sehemu ya kungojea, na kuna maeneo mengine ambayo yamefungwa kazi hiyo anayoisema mbunge ikifanyika. Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu hiyo kadhia itakuwa imeondoka. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, mimi nishukuru kwamba serikali imeona hii changamoto kwa sababu katika mkoa wetu wa Iringa hii tatizo ni kubwa sana, hasa kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Iringa. Wananchi wanasubiria kwenye magereza kwa sababu hakuna kabisa eneo, lakini pia katika wilaya ya Kilolo, Mufindi hakuna maeneo ya kulaza wa kusubiria wagonjwa. Lakini mimi nilikuwa naomba labda niulize, je, ni kwa nini serikali pengine iingie sasa ubia, kwa sababu iko haja kuwepo hata na hostel. Wale wanaosubiria wagonjwa wanalala nje kabisa kwa sababu ya matatizo ya sehemu za kusubiria wagonjwa wetu. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimemuelewa. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, nimemuelewa anachokizungumzia ni kwamba hospitali yao ya mkoa wa Iringa iko kwenye eneo dogo na upande mwingine wako magereza, ambao kumekuwa na mjadala mkubwa wa kwamba wanataka hospitali ile ihamishwe ipelekwe sehemu nyingine kwenye eneo ambalo ni kubwa, lakini investment iliyofanyika kwenye eneo ile ni kubwa sana kiasi kwamba ukihamisha haraka haraka utadororesha huduma za tiba. Sasa nimwombe Mheshimiwa mbunge, wakati mkuu wa mkoa na wizara tukijadiliana kabla maamuzi hayo hayajafanyika, atupe subira, kwa sababu kuna mambo ya muhimu kwanza yanafikiriwa kati ya TAMISEMI lakini pia na sisi Wizara ya Afya na masuala mazima ya tiba ili tuweze kufanya huo uamuzi.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe na mawaziri pia. Kwanza, maswali kwa kifupi.
Pili, majibu kwa kifupi ili kutoa fursa kwa wabunge wengi kuuliza maswali ya nyongeza. Majibu kwa kifupi, maswali kwa kifupi. Mheshimiwa Tarimba.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Pale Muhimbili miaka ya nyuma katika gardens kwa maana ya bustani zinazozunguka na zingine zilizo ndani kulikuwa na street lights, lakini vile vile kulikuwa na sehemu za kupumzika kwa wagonjwa. Badala ya kukaa kwenye wodi muda wote huwa wanatoka kupata fresh air. Huduma zile hazipo. Je, ni lini serikali inatarajia kuzirudisha huduma zile sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa, bado naendelea kuwasisitiza waheshimiwa wabunge, hizo sehemu zipo na sasa zinafanyiwa renovation ambayo ndio inayoleta shida ambazo wabunge wa Dar es Salaam wanaziona. Nimwombe mheshimiwa mbunge avumilie kwa muda mfupi sana, renovation inayoendelea itakamilika na hata hayo ya nje yatakuwa yameongezeka zile sehemu za kupumzikia.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara, sasa ulize swali lake.
Asante Spika kwa fursa hii.
Majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Jimbo la Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Ngara ni moja kati ya halmashauri 25 zilizoanza kutekeleza ujenzi wa hospitali kwa awamu tatu katika mwaka wa fedha 2021/22 ambapo ilipokea shilingi milioni 500 na kuanza ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje na jengo la maabara. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Ngara katika mwaka wa fedha 2022/23 imetengewa fedha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa hospitali. Halmashauri hiyo ilipokea fedha hizo mwezi Novemba 2022 kwa maelekezo ya kutumia fedha hiyo kwa ajili ya ujenzi wa jengo la huduma ya mama na mtoto pamoja na chumba cha upasuaji wa dharura. Kwa sasa halmashauri ipo kwenye utaratibu wa kutangaza kazi ili kupata kandarasi ya kusimamia ujenzi. Asante.
Mheshimiwa Ndaisaba Ruhoro, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza naishukuru serikali kwa kuweza kutupatia fedha hiyo na ujenzi unaendelea. Ila sasa Mheshimiwa Spika, kwa kuwa fedha hii inakuja kwa mafungu ya milioni 500 na kwa kuwa fedha inayotakiwa kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ngara ni shilingi bilioni 3 na zaidi, je, serikali ipo tayari kuongeza muamala kutoka shilingi milioni 500 mpaka shilingi bilioni 1 ili tuweze kujenga hospitali yetu kwa wakati na tuimalize? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Jimbo la Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kupeleka fedha kwenye halmashauri hii ya Ngara kwa ajili ya ujenzi wa hospitali na tayari wana bilioni 1 milioni 500 bado hawajaanza kuitumia. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba mara watakapotumia fedha hiyo kwa awamu ya pili, Mheshimiwa Rais na serikali yetu itaendelea kupeleka fedha hiyo ili kuhakikisha hospitali ya halmashauri ya Ngara inakamilika.
Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi pia. Tatizo la Ngara ni sawa na tatizo liko Biharamulo, maana tumeanza ujenzi wa hospitali ya wilaya kwa muda mrefu sana na kuna pesa milioni 204 ilirudishwa, nimeshaiongelea zaidi ya mara 5, lakini pia kuna pesa ya bajeti ya mwaka milioni 750. Sasa kwa sababu hospitali hii tumeanza kuitumia tarehe 13 Januari, ila majengo mengine hayajamalizika, ni lini mtapeleka pesa hizi ili wananchi wa Biharamulo waweze kutumia hospitali yao kwa uhuru ili wapate huduma wanayostahili kupata? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Engineer Ezra Chiwelesa, mbunge wa Jimbo la Biharamulo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kupeleka fedha Biharamulo kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya halmashauri kwa awamu, lakini nafahamu kuna fedha ambazo Mheshimiwa Chiwelesa amekuwa akifuatilia. Nikuhakikishie kwamba fedha hizo zinatafutwa, zitapelekwa Biharamulo, hospitali ile ikamilike, ianze kutoa huduma kwa wananchi. Asante.
Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu Mollel, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya wilaya ya Arusha ina hospitali ya wilaya ya Olturumet ambayo tangu serikali ilipoanza kuboresha hospitali za wilaya, hospitali hiyo haijawahi kukumbukwa hata siku moja. Je, ni lini serikali inaona sasa umuhimu wa kuongeza majengo hayo katika hospitali hiyo ambayo iliahidiwa na Mheshimiwa Rais tangu mwaka 2012?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Noah Saputo Mollel, mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba hospitali ya halmashauri ya Arusha inaendelea na ujenzi na ina upungufu wa majengo, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kujenga majengo hayo kwa awamu na hospitali hii pia itapelekewa fedha ili iweze kukamilisha majengo yote ya muhimu. Asante.
Mheshimiwa Reuben Kwagilwa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni lini serikali itatenga na kupeleka fedha kwa ajili ya kujenga majengo 9 muhimu ya kutolea huduma za afya katika hospitali yetu ya halmashauri ya Handeni mjini ili kuipa hadhi iwe sawa na hospitali ya wilaya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Reuben Kwagilwa, mbunge wa jimbo la Handeni mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tayari serikali imeshapeleka shilingi milioni 900 katika halmashauri ya Handeni mjini kwa ajili ya kuanza upanuzi wa hospitali hiyo, na nimhakikishie kwamba zoezi hilo ni endelevu ili tuhakikishe majengo yote 9 yanajengwa na huduma bora zinatolewa kwa wananchi wa Handeni mjini.
Mheshimiwa Kasalali Mageni, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Hospitali mpya ya wilaya ya Kwimba iliyoko Icheja ina upungufu mkubwa wa miundombinu ambapo hakuna wodi ya watoto, hakuna wodi ya kina mama na huduma mbalimbali hazipatikani, hivyo kupelekea usumbufu mkubwa kwa wagonjwa kuhitaji kupata huduma katika hospitali mpya na huduma zingine katika kituo cha afya cha Ngudu, kusababisha gharama kubwa sana za matibabu kwa wagonjwa. Je, ni lini serikali sasa itapeleka pesa za kutosha ili kukamilisha huduma za msingi zipatikane katika jengo moja kwenye hospitali mpya ya Icheja?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kasalali Mageni, mbunge wa jimbo la Sumve kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa hospitali zetu za halmashauri unakwenda kwa awamu na kila baada ya awamu majengo kadhaa yanayokamilika yanaanza kutumika na majengo mengine yanapelekewa fedha kwa ajili ya ujenzi na kuanza kutumika. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba halmashauri hii ya Kwimba ni moja ya halmashauri ambazo zimewekwa kwenye bajeti kuongezewa fedha ili miundombinu mingine ikamilike kwa ajili ya kutoa huduma. Asante.
Mheshimiwa Hussein Amar, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa hospitali yetu ya wilaya ya Nyang'hwale inaendelea kukamilishwa na mkurugenzi anatumia lile jengo la utawala, je, serikali inatuambia nini kumhamisha mkurugenzi huyo ili hospitali hiyo ianze kufanya kazi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hussein Amar, mbunge wa jimbo la Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli hospitali imekamilika, lakini kwa sababu ya ukosefu wa jengo la utawala katika halmashauri hiyo, naomba nilichukue hili tutalifanyia kazi Ofisi ya Rais TAMISEMI ili tuhakikishe hospitali hii sasa inaanza kutoa huduma na isitumike kama jengo la utawala katika halmashauri hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ali Kasinge, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya swali la nyongeza. Kwanza nishukuru serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia kwa kutupatia shilingi milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa majengo katika hospitali yetu ya wilaya pale Kinyonga Kilwa Kivinje. Lakini hata hivyo bado hali ya wodi zetu ni mbaya. Nini mpango wa serikali kuipatia fedha halmashauri ya wilaya ya Kilwa kwa ajili ya kujenga na kukarabati wodi pale hospitali ya wilaya ya Kivinje?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali Kasinge, mbunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba serikali imekwisha peleka shilingi milioni 900 ili kufanya upanuzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Kilwa almaarufu Kinyonga, na zoezi hili linakwenda kwa awamu. Baada ya shilingi milioni 900 kutumika na kukamilisha majengo ya awamu ya kwanza, serikali itaendelea kupeleka fedha kwa ajili ya kukamilisha majengo mengine. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Priscus Tarimo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Manispaa ya Moshi ilipata milioni 500 mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu wa fedha ilipata milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Lakini mpaka sasa ujenzi huo haujaanza kutokana na kutokuwepo na mawasiliano mazuri kati ya TAMISEMI, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu na Wizara ya Fedha. Sasa ni lini ujenzi huo utaanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Priscus Tarimo, mbunge wa jimbo la Moshi mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilikwisha toa maelekezo kwamba fedha za miradi ya maendeleo zikiwemo za ujenzi wa hospitali zikishapelekwa katika halmashauri, ujenzi unatakiwa kuanza mara moja ili kupeleka huduma kwa wananchi. Naomba kutumia fursa hii kumwelekeza mkurugenzi wa manispaa ya Moshi kuhakikisha wanaanza ujenzi wa hospitali hiyo mapema iwezekanavyo ili dhamira ya serikali kuwahudumia wananchi iweze kutimia. Asante.
Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Naomba kupata maelezo. Hospitali ya wilaya ya Bunda tumepokea bilioni 3 milioni 650 na haina dalili za kumalizika. Na Mheshimiwa Waziri ulikuja juzi, naibu waziri ukaiona. Ni lini itamalizika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa jimbo la Bunda Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba serikali ilipeleka zaidi ya shilingi bilioni 3 na milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Bunda, na wiki mbili zilizopita nilifanya ziara katika halmashauri hiyo pamoja na mbunge, na tulikubaliana kwanza tunachukua hatua za kinidhamu kwa wataalamu wote waliosimamia hospitali ile na kupelekea kutokamilika kwa majengo wakati fedha ilishapelekwa. Lakini pili, tumekubaliana fedha itapelekwa ili ikamilishe majengo yale mapema iwezekanavyo na huduma za afya zianze kutolewa. Asante.